Sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wasallama tasliman kathira. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kikao kama hichi na wakati kama huu na saa kama hii na sehemu kama hii, ni Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atuhifadhi na kila aina balaa, atuhifadhi na kila aina majanga, atuhifadhi na kila aina ya maasiya, atuafikie na kila aina ya taa, atujalie kama alivyosema yeye, yuhabbib ilaina al-imana wa yuzayyinuhu fi qulubina wa yukarrih ilaina al-kufra wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Kadhalika tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifaa kila wawee, kila wenye ugonjwa, kila wenye maradhi, kila wenye matatizo, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi njema, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie, wasokuwa na biashara Mwenyezi Mungu awape biashara za halali, na wenye biashara Mwenyezi Mungu awabarikie, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wenye wake Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie na wape njia za kulipa madeni yao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, na asituondoe hapa duniani ila hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Amin, amin, amin. Limadha Ashura? Kwa nini tuizungumzie Ashura? Tuligusia mchana na tukaelezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakielezei kitu, au kwa lugha panufu zaidi, hakuna tukio hata lako wewe mwenyewe hapa duniani ila lina mazingatio yataka wewe mwenyewe uzingatie, au kuna mwingine atakazingatie katika lile tukio lako wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile tukio lolote, lile tendo lolote linalofanyika, wewe, mimi na wewe tutaweza kuhesabu, mjinga tu, lakini wewe yataka uzingatie katika ujinga wake. Ndio watu wa ilmu mantiki, logic, wakwambia yusanu kalamul mukallafi anil ilgha. Jaribu mtu akizungumza jambo lolote usilie, achana nayo. Jaribu yahifadhi yale maneno uyafanyie kazi. Haimaanishi uyachukulie action, lakini kwa nini haya maneno yafaa kutupwa? Kwa sababu ni maneno yanaleta ugomvi, yanaleta utesi, yanaleta kukatana, yanaleta tashwishi, yanaleta chuki, yanaleta. Lakini usiyawache tu hivi hivi. Maadamu yule alozungumza ni mtu na akili yake, maneno yake ni lazima yatiwe katika miyaru shar'i, kipimo cha sharia. Sasa tukio likiwa limefungamana hata na mjinga, lataka tupate somo, lesson ndani yake. Je, tukio kama lile likiwa limefungamana na mtume, mtume awe mtume yoyote ama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio kuna mazingatiwa mengi ndani yake. Ilipokuwa Ashura ni tukio la kuonesha kwamba lilifungamana na mmoja katika mitume ambao kwamba ni top 5. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume tumewatofautisha. Na hapa taka uelewe kwamba hata binadamu wa kawaida watafautiana Kwa kadri ya kutofautiana kwao ukaribu wao kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ila mimi na wewe sifai kusema mimi tofauti na wewe, mimi ni bora kushinda wewe. La, kilma kama hichi hakitakiwi, ni kilma cha Ibilisi, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akatupa kaida mzuri, akatuambia inna akramakum indallahi inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ni yule atqakum. Mimi siwezi kujijua kwamba mimi katika takwa na kushinda wewe ila baada ya kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naweza kufanya matendo ni ya takwa, matendo ni ya uchaji Mwenyezi Mungu, lakini pengine nia nikashindwa na mwenzangu. Mimi nafanya pengine lillah, lakini upande mwingine pia nafurahia kuwa fulani ameniona, fulani amenisapoti, fulani amenipongeza, oh, aona hata watu fulani wamenikubali bwana. Subhanallah. Na mwenzako yeye kila akijulikana kwake huwa ni uzito. Ya Rab, mbona amali kama hii mimi nimeifanya kwa ajili yako wewe tu, kwa nini waja waijue? Kwa nini waja wanione? Kwa nini waja wanitambue? Naogopea ya Rabbi, isikuwa hii amal thawabu zake nikujulikana na watu, thawabu zake si kutambulikana na wewe. Angalia watu walivyokuwa na uoga wanapofanya amal lillahi kisha ikajulikana, basi huwa wasikitika, sema sisi tumemfanyia Mungu, kwa nini ijulikane na viumbe? Sio kwa malipo yangu ni haya kujulikana, ni huku kutangaa, ni huku kuwa nimekuwa social, ni huku kuwa nimekuwa popular, ni huku kuwa nimekuwa. Subhanallah, usifurahike kujulikana kwa ajili ya khairi. Kila ukiwa umefichika wewe kwako wewe ni bora. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Qasas, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, atuambia Tasin Mim tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'aun natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, natlu alayka, twakusomea wewe, twakuelezea wewe, min nabai Musa wa Fir'aun, kutokamana na habari za Musa na Fir'aun. Katika kitu ambacho kwamba ni cha ajabu ni kuwa Nabii Allahi Musa hakuna sura yake, lakini hakuna mtume aliotajwa zaidi kushinda yeye kwa jina la Musa, na hana sura yake, akifuatiwa na Nabii Allahi Isa. Na ndio hata ule mmoja alisema kama hii Qur'ani si ya kweli, kama hii Qur'ani ni urongo, haingemtaja Isa zaidi ya Muhammad. Nabii Allah Isa ametajwa karibia mara 25, Mtume Muhammad ametajwa mara 5 tu. Kama hii Qur'ani ni maneno ya mtu mwingine, ni ya Muhammad, hayatoki kwa Mungu, yangemuelezea Amina zaidi kushinda Maryam. Maryam amewekewa sura hasana na Maryam, na Amina hata kushiria katika Qur'ani kwa jina lake, hata kwa nickname hakuna. Kaona kwamba haiwezekani. Yani mtu kawaida apenda kuelezea familia yake, ajieleze yeye zaidi, aje aelezee familia yake, baada yake aelezee familia yake, lakini yeye mtume maelezo yake ni machache. Yani kutajwa kwake yeye ni uchache, kadhalika familia yake haikutajwa. Lakini Nabii Allah Isa mamake ameteremshiwa sura nzima, suratu Maryam. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia, sisi twakuelezea wewe habari za Musa na Firaun bil haqi, tena twakuelezea kwamba ni kweli maelezo tunaoelezea sisi, lakini yatakuwaje? Ni bil haqi. Haya maelezo yatakuwa vipi yawe ni kweli? Asema ni kwa nani maelezo haya yawa kweli? Liqaumin yu'minun, kwa wale ambao kwamba wamuamini Mwenyezi Mungu kwamba ndiye alomuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, waamini Qur'ani kuwa ni kweli maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea aelezea kila anayoelezea kuwa ni kweli. Haya, huyu Firauni alikuwa vipi? Atuambia, inna fir'auna ala fil ardh, Firauni ala fil ardh, alikaa juu ya ardhi.
Kwani wengine ukaa chini? La, yani alijiona yeye ndiye top katika ardhi. Hii ni sifa mbaya, kujiona wewe ni wewe tu. Hii ni sifa ya kifiraun. Ala fil ardhi, kwanza alijikua, si usema kuikua, alijiproud, akajiona yeye hastahiki mwingine kuwa kama yeye. Wajaala ahlaha shia, akajalia watu wake shia. Shia sio shia, shia ni mapotepote. Wafuasi wake hawa wafuasi upande kadhaa, hawa ni wafuasi upande kadhaa, hawa ni wafuasi wa kazi aliyokuwa akifanya, yastadhifu taifatan minhum, wengine katika wale watu wake akawafanya ni madhaifu. Udhaifu ulikuwa katika upande gani? Asema yudhabihu abnaahum, alikiwatinda watoto wake wa kiume kama tulivyoelezea. Wayastahii nisaahum innahu kana minal mufsidin, alikuwa ni katika waharibifu wabaya sana. Hakuna kitu kibaya, hakuna dhambi mbaya kama ufisadi. Na ndio kaona malaika kitu cha kwanza walipokataa sisi tusiumbe, atuambia atajalu fiha man yufsidu fiha. Kitu cha kwanza kibaya ambacho ukishakuwa nacho lazima kitakupelekea kitu cha pili. Huwezi wewe kuwa ni muuaji ila asili ulikuwa ni fisadi. Muuaji yoyote ni fisadi, na dalili ni nini? Qur'ani, atajalu fiha, wajalia duniani, man yufsidu fiha, atakaye kuiharibu mipangilio ambayo kwamba wewe umeweka. Kisha akifanya ufisadi, wayasfiku dima, ufisadi utampelekea afanye nini? Amwage damu, atoe roho, aate watu kukosa amani, kila mmoja roho mkononi. Sababu ni ufisadi ulimemtawala katika moyo wake. Ufisadi ni kitu kibaya sana, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena, inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Hakunena wenye kufanya maasia. Ukiwa fisadi wewe, amali yako Mungu hawezi kuifanya kuitengeza ikawa nzuri. Shati utubie na ona ufisadi ulionao. Ufisadi ni kufanya jambo ambalo kwamba halitakiwi kufanywa kwa namna unavyolifanya wewe. Chochote una stage ule ufisadi. Na ndio kaona tumekatazwa tukaambia, wala tufsidu fil ardhi baada islahiha. Hii ardhi ilikuwa mbange mbange, hii ardhi ilikuwa tofauti tofauti, hii ardhi ilikuwa sivyo hivi ilivyo, ikatengezwa vizuri. Kwa nini uje wewe tena uharibu? Na hakuna kitu kibaya zaidi kuliko kukiharibu kilotengezwa. Afadhali ukiharibu kitu hakijatengezeka. Ina maana kuna tofauti, gari ni mbaya, akaja mtu akazidi akaifanya mbaya, uambiwa ni dendre limeingia na mtoki. Sijui mmenifahamu hapa, kuna wa Nairobi wamefahamu. Kuna dendre lile, unajua dendre? Dendre ni lile guu la kizungu. Maanake siku moja kulikuwa kuna mtu ana guu lile nene lile kama ndovu, lile guu nene lile. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi haya. Sasa analo lile guu, amekwenda na rafiki yake supermarket. Alipokwenda supermarket, yule bwana humtembesha, mwambie angalia, angalia tamata hizi, tamata mikubwa. Be, tamata hizi kubwa ni za wapi? Amwambia za kizungu hizi. Hizi tamata za kizungu bwana, sio hizi za kwetu. Akapita mahala akaona mapilipili bofu makubwa. Be, angalia mipilipili midude ya kisasa, angalia pilipili za kizungu hizi. Sasa kwa kila apitapo kwenye fruti huona mawatermelon mikubwa ya kizungu haya. Akamwambia, je, hili guu langu nalo lisitakuwa la kizungu? Manake kila kikubwa ni cha nini? Ni cha kizungu. Basi na hili guu langu onesha guu la kizungu.
Sasa unapompa mtu gari akutengezee akakuharibia, huwa ni tatizo lake ni dogo kuliko mpe gari mtu nzima akafanya nini? Akenda, ewe mimi kuetea unitengezee, wewe mimi kuetea uniwekee, wewe umekwenda kuniharibia kabisa. Tuko wewe umempa mtu gari mzima, bwana nioshee, amekwenda akafungua engine, akafungua kila kitu, haribu haribu. Baba, mimi nakuletea unipambie, umekwenda uniletea uniharibie. Kwa nini? Kwa sababu itakuudhi kuharibu kitu baada gari ndio natoka gereji kuitengeza. Sasa wewe angalia sasa umeziharibu haribu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye ufisadi baada hii ardhi ishatengezwa, uharibifu hakuna tena. Nyinyi kwa nini mwaje kufanya ufisadi? Sasa Mwenyezi Mungu anena huyu Firauni, innahu minal mufsidin, yeye na yeye pia yahesabiwa ni katika mafisadi. Kisa cha Firauni Nabii Allahi Musa kimetajwa katika sura tofauti tofauti, na kila katika sura kiaelezewa, lazima utapata kuna kuzidishwa jambo ambalo halikuelezewa kule, au kuwekwa story ambayo haijaelezwa kule, au kupunguzwa ile story ambayo imeweza kuelezewa kule. Mtana tulielezea katika mazingatiwa ya kisa cha Firauni, chatupa mazingatiwa yula ujabari wako wewe, elewa, tambua kwamba mambo hupekeshwa na Mungu, huwezi kufanya kila utakalo wewe. Yula kuwa Firauni alikiwaambia watu, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama nyinyi muna Mungu mwingine asokuwa mimi, ana rabbukumul a'la. Lakini mke wake huku akisema subhana rabbiyal a'la, subhanallah. Na hakuna kitu ambacho chakupa motisha na support kama kusapotiwa ndani ya nyumba. Na angalia mitume miwili wake zao mpaka leo twasoma ndani ya Qur'ani kwamba walikuwa ni wabaya, ambao hatukutajiwa kwenye Qur'ani wanawake namna gani walivyoitolea kuwasapoti waume zao, kama Nana Khadija alivyomsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yajulikana hili ni jambo la kawaida, lakini kwamba ni jambo baya. Wewe usimame kutetea haki, wewe usimame kutangaza haki, wewe usimame kupigana na batili, lakini mke wako ndani ya nyumba ndio yuko against na wewe. Tukaelezewa mraata Lutin wa mraata kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma. Angalia ubaya. Sasa mitume wake zao walipokuwa wamekwenda kinyume wakatajwa. Wale mitume ambao kwamba wake zao walikuwa wote ni sawa hakuwatajwa kwa sababu ndio itakiwavyo, lakini ni ubaya sana wewe uwe ni kiongozi na mke wako tu wa kupinga. Na pia hili latupa uelewaji kwamba tuelewe, tusimtie mtu ila alosimama kwenye haki tukamwambia yeye utoa madarasa, mkewe hamtambui yule mkewe, hamuelewi yule mkewe. Ayue hii ni sunnatullahi fi ardhihi. Ingekuwa lazima mtu lazima mke wake awe kama yeye, angekuwa mke wa Nabii Allahi Nuh na mke wake wa Nabii Allahi Lut. Lakini yapendeza kabla wewe hujasimama nje kusema kadhaa, angalia. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, waamur ahlaka bisalati wastabir, subiri katika hilo, usichoke saa zote. Sasa Firauni nje awaambia watu ana rabbukumul a'la, huku na Asia asujudu na akirukuu akisema subhana rabbiyal a'la. Kwa nini Firauni asiweze kumkonvinsi mke wake na yeye aseme Firauni rabbuna al-a'la, kuonesha kwamba mambo hayapekweshi na nguvu yako. Kuna nguvu yula kuwa wewe haidai una nguvu, lakini kuna nguvu huiwezi wewe. Firauni kiswa chake na Nabii Allahi Musa chatuonesha kwamba damu si maji. Damu sisi unena damu si mai. Kivipi damu si maji? Sura utakavyo kuniconvince mimi nikafanya lile utakalo, lakini ujue wakati utakapokuwa wewe wamfanyia ubaya mwenzangu, jua damu yangu mimi nashindwa kuvumilia. Ukhti yake Nabii Allahi Musa alikuwa akikaa ndani ya nyumba ya Firaun. Alipoona hali ya ndugu yake mdogo wake namna gani anavyopata tabu, hawezi kunyonya, ikabidi ajitokeze kuwaeleza, jamanini, kwa nini hamumpelekei mama fulani? Kule kwetu mtaani kuna mama huyo hodari kunyonyesha, akinyonyesha huyo hakuna mtoto anayekataa kunyonya kwake yeye. Hal adullukum ala ahli baitin yakfuluna, kwa nini siwajulishi nyinyi? Kuna watu, kuna mama huyo hodari kulea watoto, hodari kukaa na watoto. Na niwape kitu kimoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna waja amewajalia roho zao zina sikitiko. Mtoto hata kama hahusiani be na te, akimshika atanyamaza. Na kuna watu ni wakali, hata akimshika wake hulia. Kuna watu mtoto hamuhusu be na te, aweza kuwa ameshikwa na mzazi wake, yualie yualie, akamwambia hebu nipe mimi, hili jana hasidi, mimi ndo hulala naye kwa sababu hana second opinion, ni wewe tu. Lakini moyo wake haupati lile sikitiko huko ndani ya moyo. Wajua moyo wa mtoto ni Bluetooth automatical. Ukipambana na moyo na Bluetooth ambayo kwamba haiwezi kupea, haipei, hata kama ni wewe ni baba, hata kama wewe ni mama. Na ndio ukaona watoto walikipelekewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtoto yualia, akifika kwa Mtume yunyamaza sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu hakuna moyo wowote una rahma ila asili yake umetokamana na rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mpaka sasa wako watu namna hiyo. Utasikia saa ingine mama mlalamikia mtoto wake, hili jana langu hasidi, mimi ndo nikae naye, babake uko kazini saa zote, baba wakuya saa moja tu, lakini hunitoa imani mimi. Asikutoe imani mama, chunguza moyo wako. Baba amekushinda imani kushinda wewe. Baba ana sikitiko zaidi. Baba yuambeba kwa mapenzi, kwa masikitiko, kwa bikulli hananin wa atifia. Maelezo yoyote atakayokuelezea ya kimapenzi na huruma, baba ameyabeba. Wewe basi tu umembeba ule mtoto ndani ya tumbo, lakini watamani uende harusini, watamani sijui uangalie kipindi, watamani sijui. Sasa wewe ataka mtoto sijui kazo, sijui meza, sijui kiti, kulaia majina mengine ya kike. Dada, hebu mwangalie mpe naye tupa. Wewe ukitizia kwenye kipindi, kisha mtoto huyo awe na sikitiko na yeye. Kipindi kwako ni muhimu, ni muhimu kushinda. Hata kuna picha ilitolewa, mama ameshika tupa, yeye ona amempa mtoto, ukumbe uko kwingine, wewe angalia kipindi hana habari, maziwa utona, tukimaliza ashakunywa. Kumbe mtoto hakuna maziwa hata kidogo. Ye huko mbali hamwangalii kama yule mtoto, huona amempa mtoto huku angalia kipindi. Na kumeingia na simu hizi, subhanallah.
Mimi husema mambo mawili, kila mtu yastahiki amwambie mkewe, ukiamua kuzaa avoid vipindi, avoid harusi, avoid simu. Kulea mimba si kazi, kazi ni kumlea mwana. Na wewe baba usijue kutwanga mimba tu, mtoto jua ataka kupewa time. Wakati ukiingia nyumbani, kabla hujafanya lolote, hakikisha umekaa na watoto wako at least dakika 10 at least, na uwape concentration yako yote wao. Atakaye kukuchafua muate, atakaye kukuvuruga muate, atakaye kukufuta mashikio wawate, washibe na wewe. Jamanini, sisi twasoma kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiswali na Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Husaini wakimpanda. Au hamjamsikia hadithi hii? Mpaka maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, leo sijida uliotupa hapa si ya kawaida, umesujudu mpaka tukafikiria jambo jingine. Angalia uzuri wa kunena, sema tumesujudu mpaka tukaona nkufa. He? Unakwambia wewe tamani kufa, onesha. Umesujudu mpaka dhananna lakal ukhra, tumekudhania jambo jingine. Akamwambia ni kweli. Akamwambia ho, mtoto wangu alikuwa amenipanda hapa, nikaogopa nsije nikainuka nikafanya nini, nikamwangusha. Sasa ikiwa waweza kumpanda msikitini, je nyumbani walikimfanya vipi? Fikiria we, compare sasa, hawa mpaka msikitini waweza wakampanda. Je, hadithi yatuambia Aba Huraira radhiallahu anhu alimuona Sayyidina al-Hussein amempanda Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia neema ya kipando ulokipanda ni wewe. Mtume akamjibu, na neema alonipanda ni yeye. Wewe fikiria Mtume mpaka ainame amwambie mtoto hando upande, wewe utayaweza? Bana, hebu tukua watoto hawanipi raha na message kibao, mimi nitakuyajibu. Niliwapa kiswa hapa. Nakumbuka mimi nilipokuwa na mtoto wangu ni mdogo, amekuja mtu kuzungumza na mimi, kwa kile kitoto kila saa. Unajua watoto ni vile unavyowazoezesha. Ukizoezesha kuzungumza na mtoto wako yuko distance namna hii, hey, lete maji, na yeye atakujibu kule kule, baridi moto kule kule. Si umempa ujumbe jawab, lakini mwite ndoo, nenda kaniangalie na mimi maji. Akenda hakujua atarudi tena, baba baridi moto, tarudi sababu wewe hukumpa. Lakini wewe situngia kwenye hey, nenda kwa Meru kanilete sijui anguloye ha PK, atakuuliza ya buluu ya girini kule kule, lakini mwite mwate apande paka juu. Fanya kama kile kiswa cha Juha. Juha siku moja huko juu gorofa ya 4, jamaa akamwita Juha, naam, ndo bwana, kuna una muhimu sana. Juha akashuka paka chini. Aliposhuka akamwambia, bwana nisaidie na mimi 50. Yaani mimi niteremsha kuanzia juu mpaka chini 50. Akamwambia twende nikakupe. Akapanda naye, akifika juu akamwambia pole sina. Ule akamwambia si ungenijibu kule kule chini, najua kama ungeniambia na mimi niko kule kule juu. Wewe ungeniambia mimi niko juu na mimi ningekujibu. Sasa wewe umeniteremsha hata na mimi kufanya nini? Sasa mimi yule mtoto alikuwa yuaja, yeye anaelezea yake, mimi namjibu. Akija mimi nakatisha mazungumzo. Ule jamaa akanambia mimi, bwana si umwambie mtoto bwana tukuzungumze tumalize. Nikamwambia ikiona waona yako ni muhimu kuliko ya mtoto wangu, samahani. Huyu haelewi kama mimi na wewe tufanya nini? Haelewi kwamba mimi na wewe tufanya nini? Twadiscuss jambo. Kwa nikimkataza tu yeye hatokuja tena kunambia jambo alitakalo hata kama muhimu. Kwa sababu mtoto haelewi kama kuelewa kukatazwa. Wakati mtoto akija kwambia baba, baba nataka gemu, hakuna. Hakwambii tena kitu. Mwambie inshallah niombe Mungu, ikiwa yawezekana nitakuletea. Na usimpromise moja kwa moja. Mwambie usijali nitakuletea. Kuna wengine walivyokuwa hawajui, mtoto akilia yeye humwambia nyamaza, nitakuletea nini? Skirimu. Ile cha kumletea skirimu hiyo PK hawezi, haifai. Makosa, madhambi, ni uandikiwa, ni urongo. Kwa hiyo watoto wataka wapewe concentration ya na wazazi. Sasa huyu sister kujua kwamba huyu mtoto ataka mapenzi ya mama, akamwambia mimi nitawajulisha. Ingawa huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mama wa ziada extra, naye ni nani? Asia binti Muzahim. Na hapa twapata wewe kuwa na Mungu, usiwe na wasiwasi. Ukishakuwa na Mungu usiwe na wasiwasi watoto wako watakuwa vipi. Manake leo matatizo makubwa utakuta mume na mke, mume usema nimekaa naye kwa ajili ya watoto, na mke usema anavumilia kwa ajili ya wasimkose babao. Akifa utawapekea kaburini? Mmoja katika wawili atukue hiyo. Ni wangapi wamekuwa watoto na hawana pande moja? Ni wangapi wameharibika na baba na mama? Wewe hujui mfano ya watoto waliolewa na baba na mama na wakawa hawafai? Wewe hujui mfano ya watoto watamani kujua babake nani na mamake nani na hana baba wala mama. Mtegemezee mambo nani? Allah. Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam ameoa na Firauni akawa mtume. Musa Samiri ameoa na Jibrili. Amelewa na nani? Jibrili. Alikuwa ataka awe top 10 kushinda mitume huyo. Manake alomlea ni Jibrili. Jibrili huyu Jibrili. Sije ukaulizwa siku moja katika pita pita, kwambia mwanadamu gani ameolewa, mtu akakuuliza ni binadamu gani aliolelewa na Jibrili, wewe itakupikia bila shaka huyo ni mtume. Manake alelewe na Jibrili atakiwa awe nani huyo? Mtume. Kumbe ndo korofi sana. Musa Samirini yule alioambiwa innaka antakula la misasa, ndo huyo alotukua mtanga akamtia kigombe, kigombe chikalia. Subhanallah. Kadhalika tujue kwamba Mwenyezi Mungu akikupangia nusra, Mungu akitaka kumnusuru mtu aweza kukunusuru na kitu ambacho kwamba ulikuwa huwezi kukitarajia. Nabii Allahi Musa alipewa fimbo. Fimbo kama ile ndiyo nusura yote walioipata kupitia hiyo fimbo. Mbali yale masala yena waganga atana nayo, lakini ile fimbo ndo ile aloambiwa idhrib bi'asakal bahra. Mwenyezi Mungu atuambia katika sura nyingine, wa idh farakna bikumul bahra, tulipoipambanua ile bahari ilipambanuliwa kwa kupigwa fimbo. Jamani, ni fimbo pambanua bahari? Welicha fimbo tia, kwani kuna ile nyukulia ya Hiroshima, si ndio? Ile nyukulia ya Hiroshima pale ilipopiga hakuna mtanga, kuna bahari vile vile, bahari vile vile. Lakini simbo ya Musa, Mungu kutuonesha nusra yake haitaji mpangilio wako. Kama alivyoweza kufanya nusra kule nyuma, akakujalia wewe Musa mahala pa kuokoka kwako ni mahala pa kuangamia wenzako. Watu huzama kwenye Red Sea, wewe ndio utaokoka kwenye Red Sea. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah, subhanal khaliq. Usitegemee sababu, tegemea aloziweka sababu. Leo watu wengi imekuwa mategemezi yake juu ya mask, Mategemezi, poleni, sijawaambia msivae mask. Lakini sitaki iwe mategemezi yako kuona khalas mimi nikisha kuvaa mask niko sawa, mimi nikishakuwa vaccinated niko sawa. Jua wewe ukiwa umeshamtegemea Mungu, wewe ndio uko sawa. Sisi Waislamu, poleni hapa kidogo nitatoka kwenye mada, lakini ni masala muhimu. Siku moja kuna mnyama sisi umuita swara au ghazal, paa, wale wakubwa wale wenye pembe ndefu, waitaje? Mwaitaje? Kizungu mwaitaje? Gazela, na mipembe mikubwa wale. Yule na jibwa mkubwa nani? Yule gazelle na mbwa mkubwa nani? Gazelle? Ndio sio? Ndio sio? Mbwa atakao kuwa mkubwa ni yule gazelle. Wale huwa wakubwa, hasa wale Australia huwa wakubwa. Sasa siku moja kuna kijipaa kidogo, kina gazal kidogo, swara kitoto, kamwambia babu yake, babu, we Mungu amejalia amekupa mwili mzuri na una pembe nzuri, lakini kwa nini ukisikia sauti ya mbwa wala kona ambao lao ukipambana naye utamtoa knockout? Akamwambia ni kweli wallahi, maneno yako yasemayo ni kweli, nikipambana naye haniwezi hata siku moja, pembe hizi haziwezi hata siku moja, dunga toka upande wa pili. Lakini basi tu Mungu ameshanipa utisho, nikishikia sauti ya mbwa uona ni ya ukuliwa. Hichi kisa maana yake ni nini? Tumetiwa utisho juu ya corona, kisha kusikia tu mwenye kutangaza ametangaza leo kesi 2000, ambao mimi na wewe kila siku twasema mara tano, iyyaka naabudu, iyyaka naabudu wa iyyaka, msaada peke yake tunataka kusaidiwa kwa mambo yote ni kwako wewe tu. Wajua Qur'ani, mimi naweza kusema neno nikakwambia ah, pole bwana, mmetanguliza hili bahati mbaya. Mathalan mtu akakwambia yako habari, si ile habari yako, si ndio? Lakini yako habari ndio vipi? Ah, pole, nitangulia by mistake. Qur'ani hakuna kitu kimetangulizwa by mistake. Waweza Kiarabu ukamwambia nastainu iyaka, lakini ukinena nastainu iyaka ni tofauti na kusema iyaka nasta'in. Iyaka nasta'in ni kwamba sina mwingine, ni wewe tu. Nastainu iyaka ni kwamba kwako nataka msaada na kwa mwingine. Sijui nimenifahamu hapa? Imefahamika vizuri sana. Kila siku twasema, kila siku twasema sisi bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul. Saidna Khalid ibn al-Walid, mwajua nyinyi, alikunwa sumu. Sumu yenyewe huwezi kubakia 2 second. Aliambiwa, nyinyi Waislamu mwadai kwamba muna Mungu mwamtegemea na muna maneno mwaweza kuyasema, hata sumu haiwezi kukua. Akamwambia ndio, ni kweli. Akamwambia hii kunwa hapo. Jamaa akamwambia Saidna Khalid, usinwe huko nkuiua. Akasema la, ikiwa Mtume atuambie mwenye kusema basi hawezi kudhurika na kitu chochote, muqinan biha, asema na yeye ana imani, sio kusema na huku naogopa bismillah, sijui leo huko ofisini. Manake wewe wasema bismillah alladhi la yadhuru, lakini bahati mbaya na siku hizi matatu ni hizo jaza jaza, wachemue wawili, aniaminik wa anshimalik, wakulia achemue na wakushoto kwa pamoja. Cha! Ngoja nikakimbilie kupima basi wawili. Subhanallah. Sayyidina Khalid akasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Akanwa. Sionekane na Mnataja asionekane na infection yoyote. Sasa Muislamu kila siku asema iyyaka na'budu wa, twaimba twasema, twajua maana yake. Kwa nini tubabaishwe? Sijakwambia usijikinge. Na ndio Mtume swalla sallam, jana niliulizwa katika darasa, nini maana firra minal majdhum, mkimbie mwenye maradhi ya mbalanga. Kwa maana gani? Kwa maana ikiwa itikadi yako ni chache, usende mahala ambako kwamba kisha wewe ukasingizia nimeambukizwa, na kumbe hukuambukizwa, ni wewe mwenyewe immunity yako ilikuwa chini, na wewe maradhi yakafanya nini? Ukaona kwamba maradhi yaambukiza bidhati, si kwa nini? Si kwa amri ya nani? Allah. Ikiwa wewe imani yako ni chache, isikufikishe imani yako ukaja ukayanasibisha maradhi ndiyo ni faalu lidhati, yale maradhi yenyewe tabia yake ni kupata wewe, si kwa amri. Kwa sababu jana niliwauliza swala, ikiwa korona yaambukiza, ule wa kwanza aliambukizwa na nani? Tatujibu. Yule wa kwanza alioshikwa na korona, nani alikwenda kumwambukiza? Malaika? Ujiulize hilo swala. Sasa kuna watu wana itikadi namna hiyo, fulani ndo amenipa mafua, alikuwa kuja nayo tena kutoka Lamu tena mafua yake mabaya. Mimi nilipokuja nayo yale mafua, ni upepo wa mafua watembea ukanipata mimi, immunity yangu iko chini, yakanishika. Na wewe kumbe ilikuwa immunity yako iko chini, yakakushika. Mwingine tuko naye ndani ya nyumba. Wewe angalia ajabu, mtoto ni nadira kupaswa maradhi na wazazi wake baada ya kuzaliwa, ni nadira ati mzazi manake hulala naye pumzi moja, ni nadira. Lakini akiweza kulala na mtu mwingine ni haraka ile immunity. Mungu amemhifadhia huku mafua yale yale yaliyokuwa kwa mama na mafua yale yale yaliyokuwa kwa khalati yake, ni haraka kwa khalati kuliko kwa mama. Sijasema mafua ndio yanapaswa yenyewe, lakini ile immunity ikiwa iko chini ni haraka kupata yale mafua kutoka kwa mtu mwingine kuliko kutoka kwa mzazi wake. Kwa hiyo Waislamu yatakiwa mategemezi yetu kwa aloumba sababu, kwa aloumba ulimwengu ni zaidi kuliko kutegemea mambo ya kilimwengu. Leo Waislamu wengi ndo wako mbio mbio kutaka corona vaccination. Na cha kushangaza sasa mitandaoni habari iliyoko kwamba baada ya miaka miwili kila alodunga apange safari baba. Watoeni wasia. Sasa imekuwa hawajui ni kweli, manake yule aliyezungumza maneno kama yale ashawahi kupewa Nobel. Mnahitaji ile Nobel? Ha? Prize giving sio ya Nobel, tuzo ya ulimwengu. Yule Mjerumani aliozungumzia yale asema yo alopiga sindano asopiga sindano baada ya miaka miwili takwenda tu. No way, asema tayarishani kuchoma maiti. Watu chembechwa Swahili mavi kitambarani. Subhanallah, meitakia wao wenyewe. Haya, twendeni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitaka kunusuru na jambo hahitaji jeshi, hahitaji maaskari, hahitaji sababu ambayo kwamba wewe huifikirii. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya matukio katika Nabii Allah Musa na Firaun. Nabii Allah Musa siku moja dakhala almadinata ala hini ghafla, alikuja mjini surprise, ghafla. Fawajada fiha rajulaini yaktatilani, akapata watu wawili upigana. Hadha min shi'ati wa hadha min adui, huu mmoja ni jamaa za kina Musa, yani ni kabila lao, huu mmoja si kabila lao.
Fastaghathahu alladhi min shi'ati, ule jamaa yake akamwambia, bwana mwangalie ulipiga. Ala alladhi min aduwi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Musa peja ngumi. Nabii Allah Musa alikoko Mungu amempa nguvu kweli kweli, peja ngumi moya tu, wakaza, wakazi ni ngumi, peja ngumi, faqadha alayhi, kammalizia mbali. Qala hadha min amali shaitan, ni mambo ya kupigana katika kazi ya shaitani. Innahu aduwwun mudhillun mubin, kupigana siku zote amali ya shaitani. Ndio Mtume swalla sallam akatuambia hasira min faihi jahannam, akikasirika mmoja wenu faliyatawadha, ikiwa umesimama kaa, ikiwa umekaa fanya nini, ikiwa umelala inuka uende mahala kwingine, usibakie pale pale. Sasa baada ya tukio kama hili ikawa sasa Nabii Allah Musa yuwatafutwa na hakujulikana mwanzo nani aliua, mpaka siku nyingine Nabii Allah Musa akaja tena akamkuta yule yule yapigana na mwingine. Nabii Allah Musa akawamtolea mkali, wewe kila siku utakao ukipigana. Yule akamwambia aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams, bwana mbona wataka kuniua na mimi leo kama ulivyomuua ule jana? Jamaa akajua kwamba kumbe ule aliouawa aliuawa na nani? Musa. Kamtongea. Hey, midomo za watu wengine zimbele mbele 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 kupenda kusema sema, ndo hayo. Sasa Musa ikawa azengewe, katoka akaenda mpaka sehemu za Madian, ndo tukaelezewa kisa chake. Kifika Madian akakuta, akateremkia kwenye mti akasema, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Na hii ni hii aya wanazuoni wametuambia ukenda sehemu yoyote mwanzo ukifika mwambie Mwenyezi Mungu, rabbi inni lima anzalta ilayya, e Mola, kwa kile ulionteremshia mimi, yani kunifikisha hapa, min khairin, khairi yoyote fakiri, mimi nahitajia khairi aina yoyote, nijalie niipate. Ukiingia mji wowote seme dua kama hii. Akakuta wanawake wamekaa na mbuzi. Qala ma khatubukuma, nyinyi mna nini, mbona mmekaa hapa? Qalata la nasqi hatta yasdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Angalia adab, adabu ya wanawake wenye adabu. Mwanamke haitakiwi ukiulizwa jambo ujibu in short, mpe mtu maelezo kamili ili kusiwe na nini conversation wewe na yeye. Yeye amewauliza tu muna nini? Sisi tuna mbuzi tumekuja nao hapa, tutaka kunywesha. Hatuwezi kuwanywesha mpaka waje wenye wanaume wanyweshe wao, maji yakibakia tunyweshe wetu, na sisi mzee wetu ni mtu mzima sana, hawezi kuja kutusaidia, na sisi hatufanyi kazi hii kwa twataka, lakini hatuna mwenye kutufanyia kazi. Maelezo kamili utauliza tena? Hutauliza ile ikiwa wewe una malengo mabaya. Sasa ndipo pale, kwani una mume? Ameshakupa full details. Wanawake hawa hawa Nabii Allah Musa aliporudi kwenye mti, alipowanwisha akarudi kwenye mti, aliposema dua kama hii sasa, thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hii pia ni dua muhimu kwa ambaye hajaoa au hajaolewa. Ukikariri subo kama atakao pili watatu pia ikariri, rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin. Jawabu pale pale, fajaathu ihdahuma tamshi, oho, tamshi ala istihya. Akaja mmoja wale wasichana wawili, lakini amekuja vipi? Sio vipi? Tamshi ala istihya, amekuja na ana haya, yuwatetema, yuwaogopa kuzungumza na mwanamume. Qalat, sikia maelezo, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita, babangu yuwako sio mzee au bro au sijui nani junior sijui nani extra, babangu yuwakuita akulipe kazi uliotufanyia ya kuwanywesha wanyama wetu. Utauliza babako ataka nini? Chatue fidhuli.
Ushapewa full details, no conversation. Nabii Allah Musa alipoona haya kama hini, alitamani kama mimi nkuoa ni binti kama huyu. Wenye kuelezea sera ya Nabii Allah Musa atuambie yule Nabii Allah Musa alimwambia yule mwanamke, mimi niache nikalie mbele, weka kawaida aoneshaye mtu ukaa mbele ukaa nyuma, ha? Wewe atakumuonesha mtu mahala, wewe utakaa mbele utakaa nyuma? Mbele. Lakini kwa kuwa yule atakaye kukuonesha ni mwanamke, weka nyuma, mimi niache nikae, wewe utanambia left right. Na ndio Luqman Al-Hakim alimwambia mtoto wake katika wasia, akamwambia ya waladi, e mtoto wangu, ni kheri utembee mbele ya simba. Yani simba we nyuma yako, kutatembeleka kweli hapo? Wewe watembea simba ndio uko nyuma, hebu kuna kutembea hapo au ni mbio? Asema ni kheri utembee na simba uko nyuma yako kuliko utembee na mwanamke uko. Manake simba atakutoa roho, mwanamke atakutoa nini? Imani. Lakini we sisi uwapisha swaki shoko. Kaanza kupima sasa. Angalia chombo. Subhanallah. Huyu ni mtume lakini hajiamini kuwa nyuma ya nani? Wewe tu ni shekhe mno. Tanguliani dada, hakuna neno. Hakuna neno. Kila umsikiao hana neno ndo mwenye neno. Akifika kule akaambiwa sasa masharti. Mimi nataka nikukodishe unitungie hawa mbuzi miaka 8. Ukimaliza, ukiongeza na miwili ukafanya 10 ni bora, lakini malipo yake baada ya miaka 8 nitakuozesha katika hawa mabinti. Hakuna binti mpaka sasa ameolewa kwa mahari magumu kama he, utunge mbuzi wewe miaka. Jamani, ni kutunga mbuzi waulizeni wale. Mbuzi wana kero. Huyu menda huku, huyu menda huku. Miaka 8 wewe watunga mbuzi kwa ajili ya uowe mwanamke. Lakini Nabii Allah Musa alikubali kwa ajili ya mambo moja tu. Fajaathu ihdahuma tamshi. Leo mwanamke akwambia mimi mahari nitaka 300,000 na hana heshima, hana adabu, mtovu wa adabu namba 1 ni yeye. Hoyo hata shilingi 10 usimpe. Mwanamke uko kwenye mitandao kila yeo huianika kila namna. Tafikiri ni ile nguo ambayo ina pande mbili, mara huianika huku, mara kanika huku, mara he, kisha ataka mahari. Umwambie wewe ukanipa wewe mahari sikutaki. Haya ndio pambo kubwa la mwanamke. Nabii Allah Musa alikubali kwa ajili ya haya. Tumalizie, naona kuna mzee wa masuala yuko leo. Nabii Allah Musa ukaanza utumi hapo, na utaona mitume wengi wamekuwa mitume baada ya kuoa. Ni maana wewe ukijiona wewe una matatizo mengi, kuoa ni moja katika kupewa daraja fulani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtume amekuwa mtume kabla ya kuoa. Hakuna. Walioa ndo wakapewa. Kwamba kuoa kunatimiza mambo mengi sana katika dini. Baada ya kupewa utume ikabidi lazima arudi kwa Firaun. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amwambiaje? Idhhab ila Firauna innahu, Firauni amepotea kupita mpaka. Lakini angalia Mwenyezi Mungu dini yake haijui ukali, haijui kutukana, haijui kukejeli, haijui kutolea aibu, haijui hata kuambiana kwa ukali. Akaambiwa faqula lahu qawlan. Ha, mtu amesema ana rabbukumul ala, hata kama amesema, sema naye kwa upole, mwambie neno laini. Wewe leo ustadhi tu kidogo amekosea, ustadhi gani huyo? Hana maana, pumbavu kama yeye hakuna. La haula wala mimi si anena hata ana rabbukumul asghar, wala Mungu asinijalie. Angalia uslubi wa Qur'ani vipi natufundisha tufanye dawa, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa ruhusa alituambia hivi, ud'u ila sabili rabbika, usitumie neno mwanzo, use your Mind bil hikma, mwanzo tumia akili. Kuna mahala haihitajiwi hata neno. Sisi hatuhitaji viongozi wa kutuambia msitupe taka, tunahitajia kiongozi wa kumuona huokota. Basi akipita akaona sio na manispaa afanye kazi, hebu simamisha uokote tu ile taka, we kiongozi, uone watu wote watateremka barabarani waokote. Zamani kulikuwa hakuna mambo ya manispaa wenye kufagia, lakini kila mtu alikifagia kwake. Kweli urongo? Lakini tulipokuwa sasa twasema ngoja tufagiliwe, kila mmoja waambia waate wenyewe wangojee, tashuka malaika wafagilie. Zamani ilikuwa kwa huwezi kuona nyumba, yani wewe utashtuka, hawa watu huamka saa ngapi mpaka wewe ukitoka wewe nyumba tayari nje, kila mmoja kwake nje kuko safi. Lakini tumerudi sasa, kila mmoja yattakilu ala ghairi, kila mmoja mtegemea mwendani wake, tegemea mwendani wake, taka mitaani kumea. Nabii Allah Musa akapata challenge za Firauni, akapata challenge mpaka kudhihirisha utume, akaonekana ni mganga, na hii ndio kawaida. Mwisho watu wakikosa la kusingizia watakusingizia ule mganga bwana, ule mchawi bwana, ule kadhaa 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 kadhaa. Usibabaike, hiyo ndio kawaida. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia atawasau bi, hawahusiana kwani? Mbona kauli yao ni moja, kila yao nena huyu ni mchawi, huyu ni mganga, innahu la majunun, huyu ana wazimu. Basi ndio tabia ya watu, ukiwa wataka kuelezea kweli, wataka ule uvuta bangi, ona ile maneno anenao, umevuta bangi ule, la haula wala quwwata illa billah. Hamweteni mvutaji bangi hapa, angalia kutaketika hapa msikitini. Ikawa sasa imefika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwamrishe Nabii Allah Musa atukue kaumu zake watoke. Ikabidi ni kutoka. Kisa ni kirefu, lakini tutakufupiliza kwa wakati. Walipokuwa watoka wakaja mpaka kufikiria karibu ya Red Sea, waiona ile Red Sea. Jamaa sasa wakaanza, wajua siku zote wale wasiokuwa na imani bana, hii bismillah alladhi la yadhuru ni kweli hukusaidia hizi dua, bismillah amantu billah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata, dua ya kutoka nyumbani ni kweli kusaidia. Mbona Waislamu wengi wana corona? Kuna watu wakamwambia Nabii Allah Musa, falamma tara aljamaani, kuzunguka Firauni yao mbele bahari. Walipowaona wenzao sasa, qala ashabu Musa, angalia Mwenyezi Mungu atuambie wale watu waliokuwa na Musa, inna tukwisha sisi, Uislamu kwisha. Ndio Waislamu wengine waitakidi hivi sasa. Angalia wewe Waarabu wanavyopigana, angalia je, hao wapiganao Waarabu Waislamu? Utakuta Waislamu utakuta Waarabu. Lau wangekuwa kweli Waislamu wa kikweli hawangepigana. Ni Waislamu lakini si Waislamu wa kweli. Qalat al-arabu qul lam tu'minu walakin qulu, ni nani tu nyinyi Waislamu basi, lakini ati muna imani kisawasawa? La, hamungepigana. Qala ashabu Musa, hapa ndipo mahala pako watu wa Musa sasa wasema hivi ilivyo, sisi tushakutwa, tushauawa, tumekimbia kufiwako, tumekuwa kuliwapo nyama, maana baharini tavuka wa kama kile kiswa kilotokea hapa siku ile ya mwanzo wa kafi kule Likoni, kule bahari, huku nyuma JSU na polisi na marungu, utakwenda wa safari moja. Amu yalitokea haya, tuko usitwamui hizo zama hizo ni mbarobaro hapo, na Mungu akatujalia siku ile mai yakawatele, hawa waya huku, hawa waya huku, ndoni ayao kama kweli andama sisi simba wa bahari, kama kuna aeteni hata nevi lao bila silaha ete waangalia kama hatuwamalizi simba wa bahari.
Hata mimi nakumbuka siku moja nikasema Mungu asijalie litokee tukio, lakini nimuone mtu leo ameanguka maini, anenda naye mtosea hapa mwapi? Labda hapa, lakini kwa bahati bahari, kumbe bahari kubwa, hii bahari kubwa ni watu hawayaona bahari kubwa. Hii si bahari bwana, hii si mimpuli kwetu hapa Likoni, si mimpuli. Nakumbuka kuna kijana cha amu alikisoma pale ile Likoni pale Darul Ulum, wakapewa half term. Walipokuja Likoni siku hiyo feri kuna mgomo, hakufanya neno, alichukua shati na suruale, ana panti mwenyewe, kavuka kutoka kule kwa, yani mimi niketi Likoni siku tatu hakuna mgomo, mimi alivuka kijana cha kwetu amu vuka mwenyewe makini, watu wakamwona nazimu mdogo mdogo pa pa pa. Sasa lakini watu wa Musa hawayukoga hata kwenye birika. Waiwa birika, kuna swimming pool na birika, birika lile la kutawadhia, hawayu hata kuoga mule. Kuna hapa qala ashabu Musa inna lamudrakun, lakini wenye imani siku zote wa namna hiyo. Qala kalla, haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Hawa watu huku nyuma bahari ni mbie. Una strategies gani wewe? Una nidhamu gani? Una mipangilio gani? Inna ma'iya rabbi. Ya salam. Hii ndio itikadi ambayo kwamba Waislamu watakawawe nao, inna ma'iya rabbi sayahdini, Mungu lazima atanitolea ndia. Haiwezekani. Hapo hapo Mwenyezi Mungu ampiga bahari, ikapigwa bahari ikapasuka. Fanfalaka fakana kullu firqin kattawdi alazim, ikapasuka ikawa kila sehemu. Manake ile bahari Nabii Allah Musa alipiga mara 12. He Banu Israeli mwaovu, he Mayahudi mwaovu, he nyinyi mwataka kuokolewa. Yaani mkioneshwa mlango ni ule tokeni. Tutaka kila mmoja mlango wao. Sisi ni kabila 12 tunataka kila milango 10 na emvatiriri. Ikabidi pigwe bahari mara 12. Haya, kukapigwa bahari mara 12. Wao hujibagua wao kwa wao, hawayatosheka, wana hamu. Jamaa, wale wendani wetu, oe. Vipi wale watu wa Kibokoni wako? Na watu wa Kibokoni nauliza vipi wamjakanyageni wako? Mwenyezi Mungu akaiamrisha ile bahari simesimama kama majabali. We bahari toka, toa madirisha. Kukatoka madirisha kwa, oe, vipi mambo? Vipi jamaa Kaloleni? Awale pale tunaona. Vipi Sarigoi? Hapa tunao. Vipi Changamwe? Uko kule upande wa kwanza. Wakawaonana. Haya, Firauni imesikilia. Jamaa, haya mambo gani tena? Firauni alikuwa na akili, simuone yao yula yote na akili anayo. Jamaa, bahari huruka vumbi. Haya si mambo ya kawaida. Mimi ni Mungu, lakini hata mai kikombeni siweza kuyatofautisha. Niingie. Firauni sasa akamwambia, vijana, hebu mtangulie. Hawaendi. Angalia ajabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye vita yeye ndo alikuwa, lakini hawa watu ambao si wa Mungu siku zote kwenye vita wao ndo huwa mwisho mwisho. Kijana, tangulia, tangulia. Mkae mbele. Nenda wewe mbele, kifua mbele. Si wewe ndo kiongozi? Si wewe ndo uliofundisha? Nenda kapambane. Sasa Mungu kwa mipango yake akajalia Firauni ana farasi fahali. Akamteremsha Jibrili na farasi akiitwa Haizum. Farasi ko tena ule farasi mwenyewe akamjalia awe kwenye siku za kukubali kufanya nini? Kuingiliwa. Wajua hawa hayawani usione wakipekea na pua, na uchafu, pale hupata kujua huyu ana mimba, hana mimba, uko kwenye siku zake au hako kwenye siku zake. Wale wanyama wanukanao huingia kwenye hedhi. Sasa ye mwanzo hutaka kujua kuko salama huku, sio kwenda tu hivi hivi. Wewe binadamu pia hutaki kutamali, unataka kwenda tu, mwisho ndo pale anipasa ukimwi. Jua Ule farasi wa Firauni akimpiga pua ule farasi wa Jibrili akaona tayari chombo hichi kiko kwenye zake, toka saluni huyu. Kawa mtaka haoni. Ule farasi wa Jibrili akaingia kwenye bahari. Firauni hataki, lakini farasi amtaka farasi mwende. Sasa wale watu wa Musa wao wajiona wenda zao, wale wamebakia wamaliza huku, na wale jamaa wameshaingia, washaingia ba jamaa waja wale bwana, ana haraka. Mwenyezi Mungu akawawata wakangia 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 mpaka alipomaliza wa mwisho huku na huku karibia kufika, Mwenyezi Mungu aiambie bahari, haya rudi kama ulivyokuwa. Subhanallah, usiulize hapo, usiulize. Kukawa halas, hakutambuani. Sasa tukio kama hili lilitokea siku kama ya leo, lilitokea siku ya Ashura mwezi 10. Siku ya Ashura jamanini, namalizia na hili la mwisho, ni siku muhimu sana, haswa ule usiku wa Ashura ndio usiku ambao wanazuoni watuambia Nabii Allah Yaqub aliwaambia watoto wake, saufa astaghfiru lakum rabbi, nitawaombea msamaha. Aliuchelewesha kwa ajili ya kujua karibu kufika siku ya Ashura, na usiku wa Ashura ni usiku una kabuli. Ile ule usiku wa Ashura mimi nitaleta dua zangu, nitawaombea na nyinyi msamaha. Ni usiku muhimu sana, tujitahidi kwa kufanya ibada. Hata baadhi ya wanazuoni wakapendelea watu wasome Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul. Mara 360. Bismillah na Ayatul Kursi, Bismillah na Ayatul Kursi 360. Mwenyezi Mungu hukupa kukuhifadhi na mabaya kwa idadi ya siku 360 za Kiarabu, za Kizungu hazina maana. Ule usiku wa Ashura kithirisha. Kadhalika ni uzuri ulete hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man mara 70. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir mara 70. Nzuri na kheri utakazokuziweza siku ile ya Ashura. Na kama tulivyozungumza, ikiwa utaweza funga Tasua, ufunge na Ashura na ufunge siku ya pili yake 11, ili mwezi ikiwa kumetangulia nini utakuwa umepata bila wasiwasi. Tasua ni kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba hapendi kufanana na Mayahudi hata kwenye ibada. Akatwambia la in baqitu ila qabilin, nikiwa hai mpaka mwakani, la asumanna Tasua, nitafunga na Tasua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi tuifananishe na Mayahudi hata kwenye ibada, na ndio akatwambia uhfu liha wa qusu shawariba, vatani ndevu punguzeni, kwa sababu Mayahudi hupunguza hunyoa ndevu wakata nini sharubu. Sharubu mtu atakitaka kunwa mpaka mwanzo ainue mdomo namna hii. Kijana aweza kumuona akanena fulani hana meno, maana sharubu limeshikana na Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuokoe na madhalimu, atuokoe sisi na dhulma na atuokoe na kila dhalimu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Naam, mpe mtanisamehe, tutampa yeye tu swala. Nitakuwa hina mazishi, kuna mazishi baada ya isha. Naam.
Swali ni hili.
Ehe.
Je, yafaa kumwoa mwanamke mwenye tupu mbili ambazo zote ziko active?
Mimi nikuulize wewe, waweza kumuoa mwanamke huyo?
Tujalie mwanamke amekuja kwako, mtu amekuja kwako akwambia mimi nina tupu mbili na zote ziko active, yani ya kike yafanya kazi na ya kiume yafanya kazi. Wewe umelala naye ya kiume ikawa yafanya kazi, utaweza wewe kulala naye huyo? Katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu, katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ameumba khalaqa dhakara wal untha. Hii ndio kawaida ya binadamu, ima atakuwa ni mwanamume au atakuwa ni mwanamke. Sasa kuna binadamu wameumbwa waitwa khuntha, na mpaka sasa sijapata neno lake haswa la kizungu. Si shemale. Shemale si mtu mwenye tupu mbili, ni mwanamke, ni mwanamume alojibadilisha akajifanya mwanamume ni mwanamume amejibadilisha akajifanya mwanamke kwa uso, nyele, kifua, lakini dhakari ni moja tu, ni ile ile dhakari alionayo, hana kitu kingine, ana tupu ya kiume peke yake. Lakini wewe ukimwona unaweza kuona nkoo ili limejipiga piga masindano, uso umekuwa chambamba chambamba, maana wajua uso wa kiume Mungu ameumba wa kiume, amejitengeza tengeza nchi na Irani sana ndo walopigania sana masala kama haya, bal mpaka Khomeini alijitolea dola 5,000 kwa atakaye kwenda kufanya operation kama hii. Katika mambo ambayo kwamba Khomeini aliyafanya ni kuwaruhusu hawa wanaume ambao kwamba wao wamili homoni zao waona kwamba wao watamani wawe wanawake, wakawahi kufanya operation watu kadhaa kule Irani ya kutolewa tupu ya kiume kuwekwa tupu ya kike. Lakini hawa si khuntha. Shimel ni mwanamume amejibadilisha mwanamke. Khuntha huyu huyu mwanamume, na mimi nazungumza na nyinyi wanaume, kwenye ile ile ala yako ya kiume, tini yake imejifita ala ya nini? Tini yako. Na mimi nakumbuka tulipokuwa watoto wadogo, kuna sinema ililetwa ikiitwa Shocking Asia. Hii sinema yaonesha mambo ya Kiasia, namna gani wanavyochoma maiti, mpaka wakaja wakatuonesha khuntha. Tulikwenda kuangalia sisi wadogo, na ilikuwa sinema bure. Tukawaona wale makhuntha kwamba kwenye ile ile ala ya kiume chini yake imejificha ala ya kike. Sasa wewe ustare naye mara ya kiume tayari, si mbio hizo? Lakini huyu khuntha huitwa khuntha wakati anapokuwa lam yattadhih ba'd. Nini maana lam yattadhih ba'd? Manake mara ya kiume hufanya kazi, ya kike ikapotea, mara ya kiume ikapotea, ya kike ikafanya. Hujuaje? Manake mara hukojoa kwa hini, mara akakojoa kwa hii, zote ya mara yafanya. Sio kwa hukojoa kwa zote mbili, a. Kuna siku za joto mara mfano aweza kuwa ikafanya kazini, siku nyingine mara huyu ndo huitwa ni khuntha mushkil, yani bado hajajulikana. Huyu hafai kuwa na wanaume wala hafai kuwa na wanawake wala hafai kuoa wala hafai kuolewa. Na huku kwetu wako, na mpaka leo wakishikwa katika serikali yetu hawafai kufungwa, kwa sababu utamfunga na mwanamume hatari, ukimfunga na mwanamke menena time, angalia mwenyewe, ukimfunga na mwanamke hatari. Tuko hata sharia ya Kenya imemtunga huyu, hawefai kuwekwa na wanaume wala hafai kuwekwa na nani na wanawake, ufungwa kifungo cha nne, na utawapata mara nyingi maduko, atarudi tena kwa sababu wajua hafungwi ndani. Sasa huyu kisharia hafai kuoa wala hafai kuolewa mpaka atuambie, mimi siku hizi sasa nina miaka mitatu minne sijawahi kukojoa na tupu ya kiume. Namwambia wewe mwanamke, lakini wewe mwanamume la kweli akili ya kupa ndo kalalena, wajua ni mkeo, lakini ana ala kama si mimi yako wewe ndo utakaye kuoa.
Itakupa kweli? Ndio wajua, sengine mtu aweza kuwa amepoza, lakini Mungu aweza kumponya mara ukaona mkono umeanza kufanya kazi, utakuwa iye kweli. Subhanallah. Kwa hiyo usende yana we ya nini mpaka ondoka zenge mtu ana kitu kama yani ana ala kama yako, zenge ambao wayua 100% hana chochote. Nakwambia na Mungu, Mungu ni Mungu, amekwenda kuipatika mahala ambako kwamba huwezi kuifikia mpaka mwanzo uone hii. Wajua ingekuwa at least iko pembeni hapo. Pale pale kulikuwa kwako, tini yake ndipo penye hiyo. Sisi tuna ala kisha tuna beidhateni, yale mayai mawili, basi tini yake ndio imekaa hiyo. Poleni, hii darasa ya leo ilikuwa hata sitaki ende live, lakini wamesha maana haya masala, kisha watu watanena ule ustadhi kitizione na maneno sampuli, na si mimi nimeulizwa. Tuko kwa hiyo haya ni masala ni viumbe wako, lakini jamanini, wawateni wasioe wasiolewe. Angalau haiyambo akioa, akimuoa mwanamke nsahali. Huyo mwanamke kumuona mwendani wake anaotupu kama yake nsahali, lakini wewe mwanamume la jamanini. Kwa hiyo sisi wanaume hawa wanawake hutuonea, sisi wanaume wanawake hutuonea kivipi? Tukiwa wadogo, wewe weza kwenda nyumbani ukaona mtoto wa miaka 3 wa kiume tupu, mtoto wa mwaka 1 wa kike humuoni tupu. Hutuonea hatuonei? Lakini wanawake weza kuingia mahala kila mwaka akavua nguo mbele za mwendani wake. Sisi wanaume hatuwezi. Sisi wanaume huoneana haya. Lakini wanawake weweza wanawake 10 kila mwaka akavua mwenyewe, nasikia joto, akaiyatabade. Wanaume hata wawili hamwezi. Hata wewe na ndugu yako baba na mama uvue nguo tu chumbani wewe na yeye tu. Huamini. Kwa sababu gani? Hakuna mwanamume apenda kuona ala ya mwendani wake ya kiume. Kitabia hii. Na ukimwona mwanamume aweza kuangalia ala ya mwendani wake, ana walakin. Ana walakin. Nafikiri tumefahamu hapa. Kwa hiyo huyu hafai kuoa, hafai kuolewa. Zengea ambaye kwamba ambaye wajua huyu ni mali safi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin.